Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu yale ambayo unapendelea wewe kwenye nafsi yako. Maelezo haya yamekuja katika minasaba mbalimbali, mmoja wapo ni kwamba alikuja kijana mmoja, shabun au ghulamun, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema yule kijana, ya Rasulullah, wa huwa ma'a ashabihi jalisin, alikuwa masahaba wake amekaa kitako Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema kijana yule, ya Rasulullah, idhan li fi zina, nipe ruhusa mimi nikafanye zina. Na'udhu billahi min sharri dhalika shab, min haythu dhahiru kalamihi annahu kana sharran walakinahu la ya'lam. Alikuwa kijana yule maskini anakusudia shari, lakini hakujua. Anaomba ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba anataka ruhusa aruhusiwe akafanye uzinifu, tena mbele ya masahaba radhiallahu ta'ala anhum. Lakini angalia namna gani da'wa inavyotakiwa katika hikma. Arifqu fi da'wa, upole katika da'wa, hekima katika da'wa. Masahaba wakataka kumkamata kwa nguvu yule kijana, akamwambia kwamba la la la, la, mwacheni mwacheni, adnuhu adnuhu minni adnuhu minni, msogezeni karibu yangu, msogezeni karibu yangu. Kisha Mtume sallallahu akamwambia kijana kwamba atarudhahu li ummika, je, unaridhia wewe mama yako aziniwe? Akasema la, sikubali mama yangu aziniwe. Tayib. Atarudhahu li ukhtika, je, unaridhia dada yako aziniwe? La, la rudha li ukhti, sikubali dada yangu aziniwe. Tayib. Atarudhahu li ammatika wa khalatika, fadhakara lahu min qarabatihi min an-nisa wa fi kulli dhalika yaqul la ardha. Akamtajia baada hapo ndugu zake wa kike mbalimbali, shangazi zake, halo zake, manake anamtajia, je, unaridhika hao wafanyiwe uzinifu? Akasema la, sikubali ya Rasulullah, sipendi wafanyiwe vile. Kwa akamwambia kwamba ma la tardhahu li nafsika la tardhahu li ghairika, ambalo huridhii wewe kwa nafsi yako kufanyiwa upande wako wewe, basi pia usiridhie kwa wenzako wafanyiwe. Hii ndio nasaha ilivyo. Lakini katika yote hayo bado Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka wadaa yadahu ala sadrihi, akaweka mkono wake katika kifua chake na akamwombea dua ya kwamba Allahumma tahir qalbahu, e Mwenyezi Mungu msafishe moyo wake huyu kijana. Kisha akamwombea vile wahassin farjahu, na umfunge umzuilie utupu wake usifanye zina. Kisha uabdillahu imanan, na yale matamanio yake ya uharamu yote yabadilishe ni imani kwake. Hiyo ni dawa. Kwa nini wewe mzazi uwe mkali kupita kiasi katika swala la kutengeneza akhlaki za mtoto? Kwa nini ewe daia, muhadhir, khatib, imam uwe shadid? Kwa nini? Tumia da'wa kwa hikma. Anza kuja mtu hafahamu kitu, kwa hivyo simchukulie kwamba huyu ni mtu muovu moja kwa moja. Pengine ungekaa naye kwa hikma, nasaha nzuri, kamtakia kheri, mawaidha mema, huenda rubama la faqiha fi din wala faqaha ghairahu, huenda angefahamu katika dini kisha akawafahamisha wengine na akawa ni mtu mwema kama huyu kijana. Baada ya hapo akawa hakuna kitu chochote, falam yakun ba'da dhalika shay'un abghadha fi qalbi dhalika shabi min az-zina, hapakuna chochote kilikuwa ni kibaya zaidi kinachukia katika moyo yule kijana kuliko alivyokuwa akichukia swala la zina. Mwanzo alikuwa anapenda zina, hajafanya, akaombewa dua na kupewa nasaha. Baada hapo akawa tena hakuna kitu kibaya mno katika moyo kijana kama uzinifu. Kwa hivyo tutumie hekima katika dawa na tuambie watu ya kwamba yale ambayo hawaridhiki kufanyiwa wao, basi na wao pia wasiwafanyie wengine. Lakini hii haimaanishi kwamba ikiwa mtu anaridhia yeye kuziniwa watu wake kwamba na yeye akazini kwa watu wengine. La, haimaanishi hivyo, kwa sababu fitra, maumbile yalikuwa sahihi ni kwamba mtu hakubali kutiwa aibu katika familia yake. Hiyo ndio maumbile sahihi ilivyo fitra. Kwa hivyo ikiwa yeye anapenda uzinifu, si kwa maana hiyo ni ruhusa kwake, kwa hiyo kazini na watu wa watu, kwa kuwa napendelea yeye kuzini, kwa napendelea wengine waziniwe. La, hiyo ni katika makosa makubwa zaidi, na kosa hilo linakuwa adhabu yake ni mudhaaf mudhaaf. Mwenyezi Mungu atuepushe na zinaa na tujalie ni katika watu wema wenye kushikamana na hablillahi almatin wa siratihi almustaqim. Wallahu ta'ala wa tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.